Halo Pasta Mbuya,
Ndiyo, mtumishi wa Mungu.
habari ya siku nyingi.
Salama salama, habari ya huko?
Nzuri kabisa Pasta, nimekupigia simu kwanza, hongera kwa kazi nzuri unayoendelea nayo hapo Mtwara,
Ndiyo. Amina, amina, mtu wa Mungu.
na hongera nyingine nyingi kutoka hapa Musoma kwa ajili ya vile ulivyochaguliwa kuwa mwangalizi wa wilaya yetu ya Mikindani hapo TAG.
Manispaa Mikindani. Amina, amina.
Amina, amina. Sasa Pasta, tuna swali letu moja
Ndiyo.
kwamba tuliona ukifanya huduma sisi katika maeneo ambayo wengi hawaendi, maeneo ya Makahaba kule Dar es Salaam na kule uwanja wa Fisi, lakini na sehemu mbalimbali, na ulionekana kuwa mara nyingi hata watu wakawa wanakuhoji sana, kwa nini unafanya hivyo, na ukadai kuwa hata Yesu aliwapenda wenye dhambi,
Ndiyo.
na ukadai kwamba ni mafundisho ndiyo tatizo.
Ndiyo.
Sasa swali langu kwako, kutokana na uzoefu wako katika huduma na katika uinjilisti, nikaona ni inafaa tupate reference kutoka kwako Pasta.
Ndiyo.
Kwa nini tumekuta kanisani watu waliookoka, watu ambao wanasema wanakwenda mbinguni, wamekutwa na changamoto za kitabia ikiwemo uzinzi, hasira, wizi, utapeli mdogo mdogo, uongo uongo, kununa, makwazo yameonekana sana katika watu wa kanisani, hasa waimbaji, mashemasi, wazee wa kanisa na watu ambao hata wakati mwingine mpaka wachungaji, hata mpaka maaskofu. Kwa nini hizi tabia za kimwili, tabia ambazo haziendani na wito tulioitiwa, kwa nini bado zimeonekana ndani ama zimeonekana katikati ya jamii ya watu walioamini?
Unajua, kila ofisi huwa inamwajiri mtu ambaye wanasema ana viwango, ana sifa, qualification, GPA yake nasemaje, CV yake nasemaje. Kwa hiyo leo siku hizi makanisani tuna watu ambao hawana CV ya Ukristo, hawana GPA za Ukristo. Maana hata katika sekondari, vyuo tuna GPA. Kuna watu ambao hawana GPA nzuri na tunawaweka kwenye nafasi ambazo za kufanya maamuzi au kusimamia vitengo, na ndio maana kuna makampuni, kuna maviwanda, hayamwajiri mtu ni mtu. Kwa hiyo kanisa limevamiwa na hawa ambao umewasema, maandiko yanasema wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Kwa hiyo tuna watu wapumbavu kanisani, tuna watu wajinga kanisani. Maana yake tumekosa watu wa kuwasaidia hao watu. Hao watu wapumbavu ni wale ambao wanajua hiki ni kosa, lakini anafanya kwa sababu ya upumbavu, na mwisho wa siku anajitesa yeye mwenyewe. Lakini pia tuna watu wajinga, watu ambao ni wajinga hawa hawajafundishwa kweli ya Mungu, wanatembea tu na ujinga. Lakini pia tuna watu ambao ni hila za adui, adui anawaonea. Lakini pamoja na hapo tuna watu ambao ni pure, watu ambao ni watakatifu, watu ambao wamejifunza katika Mungu, watu ambao wana wivu na Mungu, watu ambao wana njaa na Mungu, watu ambao wana kiu na Mungu. Ndio hawa ambao maandiko yanasema kwenye ile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 24 kwamba watu ambao wamesulubisha miili yao, watu ambao wamesulubisha tamaa zao, watu ambao wamesulubisha miili yao, tamaa zao, vipaumbele vyao wamesulubisha ili nini? Kuinua vipaumbele vya Yesu. Leo tuna watu wana maono yao, hawana maono ya Mungu ndani yao. Ndio maana shida hii ni kubwa kanisani, watu wanazini. Kwa sababu gani? Bado uzinzi ni kipaumbele chake. Tuna watu watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu utakatifu ni kipaumbele chake. Baya kabisa, tuna watu wa dini kanisani, tuna watu wa dini kanisani. Watu wameingia kanisani, wana dini zao, wana itikadi zao, wana misimamo yao. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, Yesu anaweza kula na makahaba, Yesu anaweza kukaa na mtu yeyote, lakini haimaanishi kwamba kuwa na Yesu hapo, Yesu kukutembelea haina maana wewe una Yesu. Kipengele cha kwamba wewe una Yesu mpaka umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, hapo ndo na Yesu. Yesu kukutembelea, Yesu akala na wewe, Yesu akaja kwako, haimaanishi una Yesu. Mama Samia au rais au mtu yote au mkuu wa mkuu akikutembelea haina maana basi wewe unaye, amekutembelea tu. Sasa tuna watu ambao wanadhani Yesu alinitembelea, Yesu ni naye. Kipengele cha kumpata Yesu ni Roho Mtakatifu. Kuna watu hawana Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu.
Na wapo kanisani.
Wanaimba kwa nyimbo zetu, wanakuja kwetu, lakini sio watu wetu, sio wa kwetu.
Sasa Pastor, swali langu bado ni msingi tu ule ule. Kwa hiyo changamoto hii solution yake labda ni nini kwa kifupi Pastor hapo kama mtu wa kanisa, mzee wako wa kanisa au ni shemasi wako au mwimbaji wako sololisti kabisa, unaposikia amepata changamoto ya kitabia kama hiyo, kwa uzoefu wako nini kifanyike? Sasa ni sololisti huyu ama ni mtumishi huyu na ametokea amekutwa na changamoto ya kitabia ya namna hiyo.
Leo tuna watu ambao wanaitwa manabii, mitume, si walimu, wainjilisti. Hawa wote wana makanisa. Kanisa linapaswa kuchungwa na mchungaji. Mchungaji ndio kuhani tangu enzi za Biblia. Kuhani ndio mchungaji leo. Manabii wa zamani hawakuwa wachungaji. Kwa hiyo leo tuna watu makanisani ambao hawajafundishwa kweli za Mungu. Shida ni kwamba watu hawajafundishwa kweli za Mungu. Manabii wanainuka na la kwao, mitume na la kwao, wainjilisti na la kwao, lakini hii jambo la kufundisha mtu aweze kusimama mbele za Mungu akiwa safi ni jambo ambalo linatakiwa kukute ni ofisi ya kichungaji inasimama. Sasa hivi tuna watu ambao kila mtu anajiita mtumishi wa Mungu, mchungaji wa Mungu, yaani ofisi zinavamiana, zinaingiliana. Watu hawana mipaka ya kuheshimu huduma ya mchungaji. Mtu akiibuka huko na uinjilisti wake anakuwa mchungaji, akiibuka na unabii anakuwa mchungaji, mtume anakuwa mchungaji. Ndio maana mwisho wa siku tuna watu ambao wamelelewa mazingira tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti.
Sawa, sasa nini kifanyike? Yaani sawa yote hayo Pastor, nini kifanyike mtu anapofanya uzinzi, wizi, utapeli, nini kifanyike?
Jambo la kwanza, jambo la kwanza ni mtu kukubali kusema ukweli. Mtu anapoulizwa akubali kutubu. Kilichomsaidia Daudi, Daudi hakuwa mahali sahihi, hivyo aliangukia pua. Mwisho wa siku Daudi alipata nabii ambaye alikubali kutubu. Kwa hiyo hao watu wa Mungu, hao wachungaji wakikubali kusemwa dhambi yao, wakakubali kutubu kama Daudi, rehema za Mungu zitakuja kwenye maisha yao na baraka za Mungu zitaendelea.
Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba hawa watu watubu na waache na waendelee na kazi ya Mungu.
Yaani kutubu, watu wanatubu. Kipengele ni hiki hapa, watu wakubali kuacha kusema uongo. Watu wanatubu, watu wanaungama. Hii dhambi ya uongo hii, kama Daudi angeishikilia, Daudi asingeweza kutubu.
Kwa hapo Pastor bado sijakupata. Tatizo ni uongo.
Hujanipata kwa sababu gani? Watu huwa wanatubu, au leo asema wanatubu. Kipengele, kuna dhambi inaitwa dhambi ya uongo ambaye kisha mkamata mtu anaweza akatubu toba ya uongo. Huyo mzee wa kanisa, huyo mzee wa kanisa akikubali kusema ukweli anaweza kutubu toba ya kweli, lakini anaweza akaiba sadaka na akasema sijaiba sadaka na akaenda akatubu. Umeona hiyo sasa? Ndio maana mtu abadiliki.
Kwa hiyo sasa changamoto hii sasa tunaiepuka vipi kanisani?
Daudi uzinzi wake, dhambi ya
Hizo dhambi nilizozielezea hizi hapo, tatizo ni mafundisho, tatizo ni nini? Au tatizo ni kutokujazwa Roho Mtakatifu? Lakini wananena na wanaiba, wananena na wanazini.
unajua Daudi, Mfalme Daudi hakuwa mahali sahihi wakati wenzake wamekwenda vitani, yeye hakuenda. Kwa hiyo kutokuwa mahali sahihi kunasababisha hapo ulipo kuamsha jambo jingine ovu na baya. Kwa hiyo watu wa Mungu tukitaka kutoboa au kufanikiwa, lazima tupatikane kwenye oda kwamba umeagizwa uwepo wapi, uwepo wapi, alafu uweze kutenda. Kwa hiyo Daudi hakuwa mahali sahihi, akawa mahali ambapo si sahihi, akatenda jambo ambalo si sahihi. Kilichomsaidia Daudi ni kusema ukweli. Kwa hiyo kama watu watafundishwa waamue kusema ukweli, mahali ambapo umekosea ukubali nimekosea, watu wanaweza kuwa na toba ya kweli. Lakini unaiba huko umeshikilia mbuzi wa mtu nyumbani.
Kwa watu kwa sasa ni tatizo ni fundisho, watu wafundishwe na wasamehewe na wapendwe na waelekezwe kusema ukweli, kwa sababu dhambi ya kwanza umeitenda, hapo ya pili unaendelea ya uongo, yani kwamba umezini au umeiba, basi uishie dhambi hiyo. Sasa ukiulizwa tena unaongeza kosa jingine la kusema tena uongo tena, ina maana unaendelea kuificha ile dhambi yako, ina maana unakuwa sio mfano mzuri kama Daudi. Daudi alikuwa na mapungufu na makosa ya design kama hii tu kwa ujumla wake, lakini Yeye alipoulizwa alikubali na akatubu na akaiacha na akaendelea, na tunaona Mungu akaendelea kumpenda na akaendelea kufanya naye kazi.
Ndio. No. Na baraka zikamiminika. Na upate kujua Daudi ni mfalme. Daudi ni mtu mkubwa kwenye jamii. Anapokubali kosa lake ni kujishusha sana. Sasa wewe ambaye ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji tu, unashindwa kukubali mfalme. Mfalme anakubali kosa, wewe mchungaji si nani unakataa kosa lako ili dhambi ziendelee?
Maana kwa mnaona ni uongo, yaani ile sio tatizo kosa, tatizo ni baada ya kosa lile unalitatua vipi, unalificha, unataka kuliatamia. Kwa hiyo tunapojifunza kweli kwa Daudi, ni kweli ni mfalme, ni mtu mkubwa sana kwenye jamii, kusemwa kwamba amezini ni sio jambo zuri. Au amedanganya au ameua. Kwa hiyo kwanza mimi ninachojifunza hapa kwako Pastor, makosa anaweza, hakuna mtu mwenye immunity ya kutokutenda kosa. Ila lakini